هذا هذا هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى أصحابه الغر الميامين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darasa yetu hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU, tulifikia katika darsa ya nne ama maudhui ya nne katika maudhui tano ambazo tulisema mbele yetu ni lazima tuzizungumze maudhui kama hizo, ama tuyazungumze maudhui kama hayo. Baada ya kuelewa alislam wa karamatul insan, yani Uislamu na utukufu wa mwanadamu, kadhalika kuelewa na kufahamu kwamba al-insaniyatu qabla at-tadayyun, kwanza ni ubinadamu utangulizwe kabla ya udini. Tatu, tukazungumzia mabani al-islam, Yani nguzo za dini. Hii dini imejengewa na nguzo zipi? Tukaanza katika darasa iliyopita, darasa ya 4 katika maudhui 5, nao ni darasa inayozungumzia kaifa nabni ad-dawla al-islamiyya, yani vipi tuijenge dola ya Kiislamu. Tukasema kuwa katika darasa hili pana mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tukimsoma tumpata alipitia katika mambo hayo, ndio aliweza kusimamisha na kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nayo ni misingi minne ambayo aliiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam: bina'ul masjidi wa bina'ul ukhuwa wa ta'sisu suqil muslimin wa wad'u dusturi al-Madina. Katika asasi hizi nne tuligusia asasi ya kwanza, yani katika misingi hii minne tuligusia msingi wa kwanza katika darasa iliyopita, nao ni msingi ya kuwa tunapokuwa kweli tunataka kuijenga daula ya Kiislamu, ni lazima katika kuasisi kwetu misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuiasisi kulingana na vile alivyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na vile alivyotaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake akisema kwamba si lingine, misikiti imejengwa kwa lile ama kwa yale yaliyojengewa. Inma wudhi'a almasajidu lima buniya alayhi ama alaiha, imewekwa hii ni misikiti kwa yale mambo ambayo yamejengewa. Vipi tutaweza kuelewa misikiti ifanye kazi namna gani? Ni kuusoma msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika mji wa Madina. Kamjara fiha, mambo mangapi yaliweza kupita katika msikiti wake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Kwa yale ambayo yaliweza kujiri katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ndiyo tuweze kuyatabikisha, kuyasawazisha na kuyafanya yaweze kwenda sambamba na misikiti tulionayo. Tuligusia mfano ambao watuweka katika aidha katika huzni ama watuweka katika hali ya kusikitisha, kwamba jengo lililochukua milioni 200 litumike kwa siku mzima kwa saa 1.5, iwe gharama zake za kila mwezi 100,000 mpaka 200,000 mpaka 500,000. Mazao yake yako wapi? Ni kitu ghairu maaqul. Yani jengo hili tumelijenga kwa milioni 200 na kuna misikiti mingine yaenda mpaka milioni 500, sio? Sasa milioni 500 ama milioni 200 Kenya shillings, mumejenga jengo, faida yake nini jengo hilo? Si watu waswali? Naam, swala tano. Swala tano umechukua kwa muda gani? Ipatie kila swala dakika 5 5, ipatie kila swala dakika 10, ipatie kila swala dakika 20, yani alfajiri 20, adhuhuri 20, alasiri 20, magharibi 20, isha 20. 20 mara 5 ni 100. Dakika 20 ni kidogo. Ipatie kila swala dakika 30, itakuwa 30 mara 5 ni ngapi? 150. Jisaji moja ina dakika ngapi? 60. Katika 150 toa 60, tabakia naam 90. Kwa hivyo itakuwa tumetumia msikiti kwa masaa mawili na dakika kadhaa.
Na hakuna swala inayochukua zaidi ya dakika 10, 5, ni hapo. Tayib, gharama tunazotumia katika jengo hilo, tutatumia gharama kiasi gani? Kwa mwezi kuna bili ya taa, kuna mishahara ya wafanyikazi msikitini, na gharama nyingine nyingine za kumaintain msikiti. Itachukua pengine 100,000 gharama zake, ama 200,000 ama 150,000. Inshallah iwe ni 50,000 tu kila mwezi unatumia. Sasa jengo hili ambalo limetumika kwa milioni 200, iwe kwa siku mzima litatumika kwa jisaji moja ama masaa mawili, siku mzima, yani mchana na usiku wake, yale masaa 24 mwatumia msikiti kwa masaa mawili ama saa moja na nusu ama jisaji moja peke yake. Tayib, kisha gharama zake za kila mwezi mwatoa 100,000, 50,000, 200,000. Ni kweli Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliweka msikiti namna hiyo? Yani msikiti wake aliojenga ilikuwa harakati ni nyingi kuliko gharama zilizotumika, ama gharama zilizotumika kusimamisha jengo zilikuwa ni nyingi kuliko harakati ambazo kwamba zilifanyika ndani yake. Utapata harakati ambazo zilikuwa zikifanyika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kubwa zaidi kuliko gharama zilizotumika kujenga msikiti. Kwa hivyo binaul masjidi, kujenga msikiti kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni msingi wa kwanza katika misingi minne ambayo min khilali tilkumul asas, yani kupitia misingi hiyo ndiyo aliweza kuisimamisha daula kamili ya Kiislamu. Ikawa bendera ya la ilaha illallah turafrif, yapepea sehemu za al-Iraq na yeye mwenyewe yuko Madina. Bendera ya la ilaha illallah iweze kupepea sehemu za Jaziratul Arab, kina Bahraini na sehemu nyinginezo, Oman na sehemu nyinginezo, na yeye mwenyewe yuko ndani ya mji wa Madina. Alipitia wapi? Alitumia nyuklia gani? La, katika misingi minne. Msingi wa kwanza ni msikiti, yani sehemu ambao watu wakusanyika mara tano kwa siku na hakuna fikra yote inayojengeka, yani hasara kubwa. Kwa hivyo tukidai sio takbir, Allahu akbar, sio maandamano, sio la, mwanzo hapa ndani ya misikiti lazima mwanzo watu nyoyo zijengwe, zisafishwe, zirakibishwe, zieleweshwe, yatabikishwe yale ambayo yalikuwa yakifanyika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hivi tutakuwa na misikiti ya thamani kama hini, na jirani ya hapa pana mtu ambaye ni mgonjwa na hatujui hali yake. Hivi tutakuwa na misikiti ya thamani kama hivi, na nje ya msikiti hapo kuna watoto wadogo ambao hawaendi masomoni, hawaendi kusoma. Hivi tutakuwa na misikiti ya thamani kama hini, kisha na nje hapo kuna mamama wa Kiislamu. Sikia hatari, mamama wa, kwa sababu gani tumesema mamama wa Kiislamu? Kwa sababu vazi lililovaliwa ni la Kiislamu, sio mbubui. Ameketi kutoka alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai, usiku alala hapo hapo nje. Hatumuoni kuswali, hatumuoni kufunga, hatumuoni kutoa zaka, hatumuoni kwenda zaka nyumbani, hatumuoni kujistiri. Hivi tutakuwa na majengo ya thamani kama haya na kuwe kunao ndugu zetu ambao kwamba hawajaingia katika Uislamu wasiweze kufaidika na misikiti kama hili? Kwani wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliofaidika na msikiti wake ni Waislamu peke yake? Yani ni kwamba hatuna sisi sira, yani hatusomi. Ni sharti tusome tuelewe katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ni watu aina ngapi waliweza kufaidika, ni watu aina ngapi waliweza kutononoka, ni watu aina ngapi waliweza kufarijika, ni watu aina ngapi waliweza kujisikia kwamba wao ni kiungo katika jamii. Tayib, huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, kwa sababu tukienda nao msingi wa kwanza hivyo itakuwa ni darasa ya siku zote hiyo, itabidi tutondoe ahadith katika Babul Masajid ama Kitabul Masajid ama kitabu Ahkamil Masajid. Tusome hadithi moja baada nyingine yaliyojiri katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini nikugusia kwamba msingi wa kwanza katika misingi minne ambayo kupitia katika misingi hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ndio aliyoweza kujenga serikali ya Kiislamu, moja ya kwanza ni msikiti. Sasa ni jukumu letu tukasome. Pili, katika msingi ambao tunataka tusimame nao leo ni al-ukhuwa. Bana al-ukhuwa baina al-muhajirin wal-ansar kama bana al-ukhuwa baina al-ausi wal-khazraji. Mtume alayhi salatu wasalam, msingi wa pili, aliweka undugu kati ya wageni na wenyeji. Mtume alayhi salatu wasalam kama vile alivyoweka undugu na kuondosha vita kati ya Ausi na Khazraji. Ausi na Khazraji ni watu gani? Wageni na wenyeji ni wapi? Ni tarikh. Ausi na Khazraji ni watu wa Madina, wa asili katika mji wa Madina, ndugu moja, waliovaana, walioshibana, waliotangamana miaka na miaka, waliokuwa wakiijenga Hijaz kabla haijajulikana kwa jina la Saudia. Hijaz ni Madina, Makka, Taif, hizi zote zikijulikana kwa jina la nchi ya Hijaz. Waliokuwa wakiijenga bal Yathriba, Madina kabla ya hapo ikiitwa Yathriba. Yathriba ilikuwa ikijulikana ni nchi kamili, na waliokuwa wakiijenga nchi hiyo ni Aus na Khazraj, kwa mapato aina yoyote ambayo yalikuwa yakitoka kupitia katika kazi za mikono yao. Vitanda wakitengeza wenyewe, mafirasha ya kulalia wakitengeza wenyewe, vyakula, ziraa wakilima wenyewe, vitu vyovyote ambavyo kwamba vahitajika katika binaul bait, kujenga nyumba, walikuwa wakitengeza wao wenyewe. Yaani walikuwa ni watu ambao wameweza kujikamilisha na kujitosheleza katika maisha yao. Ilikuwaje kukaingia vita kati yao mpaka wakawa wataacha kusikizana, mpaka ikawa wataamua kuuana? Ukirudi katika tarikh utapata tuelezewa habari za Al-Quds Sharif Filastini, kwamba msikiti hunu Al-Quds Sharif uliojengwa na Nabii Allah Suleiman bin Daud alayhi salam, kwa kuwatumia majini kuweza kuifanya kazi kama hiyo ya binau tilkumul masjid, kujenga msikiti hono. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lihukmihim shahidin. Nabii Allah Suleiman ndiye aliyesimama na fimbo yake, ikawa amewaamrisha majini waingie baharini watoe vifaa vya kujengea, wakawa wajenga. Walipomaliza kazi, na kumbe Suleiman bin Daud ashakufa kitambo, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaib ma labithu fil adhabi alim. Yani wameketi, Nabii Allah Suleiman amesimama na fimbo yake, ikawa waenda wakirudi, waenda wakirudi, wakifanya ile kazi ambayo wamepatiwa. Kumbe Nabii Allah Suleiman amekufa kitambo sana. Kitu ambacho kwamba kiliwafahamisha kwamba amekufa ni dabatul ardhi, yani mtwa ama mchwa, alikuwa akiitafuna ile bakora yake, mpaka wale mchwa walipomaliza kuitafuna bakora ikawa haina tena nguvu ya kushikilia, sio? Nabii Allah Suleiman akaanguka. Majini sema, lao tungelikuwa twajua ghaib, lao tungelikuwa twajua ghaib, Hatungeliketi katika adhabu hii iliyokuwa kali, adhabu iliyokuwa mzito. Al-Quds Sharif Mwenyezi Mungu aliipitisha katika mikono ya Mayahudi wakati walipokuwa wamenyoka katika anayoyataka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma tarehe za ihtilal, tarehe za kuvamiwa msikiti wa Qudsi, utapata kila wakati ulipovamiwa msikiti hono ni Mayahudi walipokuwa wametoka katika toa ya Mwenyezi Mungu. Walipotoka katika toa ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawapelekea wale watu wakali, watu wazito, ambao wenyewe walimwambia Mwenyezi Mungu na kumwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun inna fiha qauman jabbarin. Wale qauman jabbarin hawakuingia wakauteka msikiti kwa mara hiyo ila ya kwamba wao waliasi. Sasa katika tarehe za ihtilal ilikwenda wakaja Mayahudi, waliporudi katika taa Mwenyezi Mungu akawaregeshia msikiti tena katika mikono yao. Ikawa ni wakati wa mitume watatu waliokusanyika kwa wakati mmoja, Nabii Allah Zakaria alayhi salam, Nabii Allah Yahya alayhi salam na Nabii Allah Isa alayhi salam. Nabii Allah Zakaria wakaenda wakamfanya vitimbi kutaka kumuua, akakimbia akaingia katika mti. Almuhimu wakamuua kwa msumeno, wakamkata vipande viwili. Nabii Allah Yahya alayhi salam, mmoja katika wao alikuwa amtaka mwanamke mzuri, akamwambia mimi mahari yangu ni uniletee katika tasa la dhahabu kichwa cha Yahya. Wakaenda wakamshika Nabii Allah Yahya wakamuua. Walipokuwa wataka na kumuua Nabii Allah Isa alayhi salam, Nabii Allah Isa alayhi salam ameketi na wanafunzi wake wale hawariyun, wanafunzi wake ameketi na wao, amwambia Ruhul Qudsi amenipatia habari sasa hivi kwamba wale jamaa tayari washazungumza kwamba kesho watakukuja kunishika, kufanyaje, kuniua, na mimi imebakia muda mchache Mwenyezi Mungu kunichukua kunipeleka mbinguni. Nani katika nyinyi wanafunzi wangu ambaye atakuja kuketi katika kiti changu, atapatiwa sura zangu na yeye atauliwa na atasulubiwa badali yangu, na mimi nitamdhamini siku ya Kiyama. Akatoka mdogo wao akainua mkono akasema mimi niko tayari. Akaketi katika kiti cha Nabii Allah Isa, akabadilishiwa, ma qataluhu walakin shubbiha lahum, walifananishiwa. Yani kwa maana siku zote wewe utakapokuwa umetoa fida, kujikomboa, kumtangaza Bwana Mtume Muhammad, utapatiwa sehemu katika sura za Mtume, imma katika tabia zake, ama katika sura zake hakika, ama katika vitendo vyake, ama katika shikili yake yote, lazima utaipata. Almuhimu uamue tu kwamba mimi niko tayari kumtumikia Mungu na mtume wake. Dalili ni huyu hawari. Kwa kusoma kwao kwamba kuna mtume wa akhiru zaman ambaye atakuja, kwa kusoma kwao kwamba pana mtume wa akhiru zaman ambaye atakuja, na wajua wazi kwamba mtume huyu atakuwa katika mji unaoitwa Yathriba. Wakaamua makabila matatu ya Kiyahudi kushukia wapi? Kushukia Madina, Yathriba. Wakati huo ukiitwa Yathriba. Banu Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa. Hawa walipoingia katika mji wa Madina ni wageni wao, na tabia yao kile waendapo wao watakawa watawali. Wenyeji walioko ni makabila haya mawili, Ausi na Khazraj. Vipi tutaweza kuingia mpaka hii Madina iwe katika mikono yetu? Kwa sababu hapa ni petu, kuna mtume wa akhiru zaman, na wao katika taswira yao wajua wazi ya kwamba hakuna mtume ambaye atatumwa ila atatokana na kizazi chao. Kwa hivyo na mtume mwenyewe tumesoma kwamba maeneo yake ya kuishi ni haya. Kwa hivyo hunu mji ni lazima mapema uwe katika mikono yetu. Tutafanyaje? Wacha tutie vita kati ya makabila haya mawili.
Kwa hivyo waliotia vita mpaka Ausi na Khazraji kuanza kuteta kuzozana, kuteta kuzozana, kidogo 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 kidogo, mpaka moto ukawako ukawa mkubwa, ikawa kila leo damu za mwagika, wapelekana mbele ya Mungu, wazikana, wawaacha wake zao wajane, wawaacha watoto wao mayatima. Ikaendelea toka miaka hiyo mpaka kuzawa kwa Bwana Mtume Muhammad, mpaka kuinukia kwa Bwana Mtume Muhammad, mpaka mtume kufika miaka 40, mpaka kumaliza mtume miaka yake 13 ya utumi katika mji wa Makka, mpaka siku alipohama. Hebu fikiria ni vita vimeendelea kwa muda gani? Alipoingia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutaka kutufundisha kwamba mkitaka kuusimamisha Uislamu ni lazima muwe kitu kimoja. Baada ya kwamba ametuasisia msikiti, hono msikiti wakati itakapokuwa twaingia kukusanyika kusali na kufanya shughuli nyingine, kila mmoja akimwona mwenzake amuone kwamba ni nduguye damu moja. Mathalul mu'minina fi tawadihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kusikitikiana kwao, wataatufihim, na kuoneana kite kwao, bimaana kuoneana huruma ama ruhuma. Mtume asema mithlu aljasadul wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Ndivyo namna tunavyotakiwa tuwe. Idha ishtaka minhu udhun, katika mwili mmoja kiungo kimoja kikashtakia kikakatika, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, mwili mzima hushtakia kesha na homa. Hupati usingizi, utakesha usiku mzima na homa, moto mwili mzima. Hatia nini? Ni kijisehemu katika kikucha cha mguu, tena kidole cha mwisho kidogo, sehemu ndogo imekatika. Sasa basi sikesha hiko kidole kiliokatika. Ndivyo namna inavyotakiwa Waislamu wawe. Sasa Mtume baada ya kuasisi msikiti alipoingia akaona vita vaendelea, mwanzo akaondosha vita kati yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha akiwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Yani kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Idh kuntum a'da'an, wakati mulipokuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi, yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd, mlikuwa mkipigana nyinyi. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, akafungamanisha kati ya nyoyo zenu. Yaani lazima nyinyi waumini umwe ni alufun wa maaluf. Ndio sifa ya mu'min, almu'minu alufun wa maaluf. Mu'min ni yule ambaye azoea na yeye azoewa. Yani mtu aweza kumzoea na yeye aweza kumzoea mtu. Si mu'min yule ambaye hata mtu kumsalimia afikirie, huyu sije nikatoa salamu hapa kwa matatizo. Maana kuna watu wengine ukitizama tu hivi ni stone face, uso jiwe. La, tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa, kule kutabasam katika uso nduguyo ni sadaqa. Sasa hebu fikiria wewe Muislamu umevaa vazi la Kiislamu, anayekupita kukusalimia afikirie mara mbili mbili, hapa sija nikatoa salamu nikapiga salimia mimi wewe, matatizo. Fa'alafa baina qulubikum, akafungamanisha kati ya nyoyo zenu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa mko katika ukingo wa moto. Fa anqadhakum minha, akawaokoa. Kwa hivyo aliweka undugu kati ya Ausi na Khazraj. Tayib, aliweka undugu kati ya wageni na wenyeji. Wageni ni wapi na wenyeji ni wapi? Wageni ni wale ambao waitwa muhajirun na wenyeji ni wale ambao waitwa ansar. Ansar ni watu wa Madina, ni hao Ausi na Khazraj. Muhajirin ni wale waliotoka Makka, waliohama kutoka Makka wakaja katika mji wa Madina, na wote wamesifiwa ndani ya Qur'ani, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wale ambao ni mafukara muhajirin na ansar ambao walitoka katika majumba yao, walitolewa katika majumba yao na ardhi zao na mali yao, wakihama kwa ajili ya Mola wao tu.
Ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi, mpaka mwisho wa maelezo. Kwa hivyo akaweka undugu kati ya watu wawili hawa, kati ya wageni ambao ni muhajirin na kati ya wenyeji ambao ni ansar. Kwa nini aweke undugu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Hawa si wakaribishwe tu, si wageni, wapateni makao. Lakini la, kukaribishwa na kupatiwa makao na kupatiwa makazi haitoshi, ni mpaka muelewe kwamba hawa nyinyi na wao ni ndugu moja. Kutufundisha kwamba siku zote mbwa mwitu katika mbuzi humla yule ambaye ametoka kando. Innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, yule ambaye ameketi mbali, hayuko na wenzake. Lakini lau mbuzi wafuatana kikundi kimoja, mbwa mwitu atategea kwa mbali hivi. Wakiwa wamefuatana vile vile kikundi hakurubii, lakini akimwona mmoja ametoka atawasotea wale, atawatime wale wamepotea, atakwenda pap, atamshika yule mmoja. Taabarimahu idha tama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada. Ile mishale ikiwa pamoja huwezi ukaivunja, yakataa kuvunjika, lakini ikiwa mbalimbali utauvunja mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo kutondolewa sisi mmoja baada ya mwingine ni kwamba sisi hatujakuwa kitu kimoja, kila mmoja ana chuki na mwenzake. Wa kabila hili hawasikizani na kabila lile, wa rangi hii hawasikizani na rangi ile. Kana kwamba katika Uislamu hatukuwekewa sisi mafundisho ya undugu, ambapo ukisoma ndani ya Qur'an, ukisoma katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam na Qur'ani yatuelezea kwamba nyinyi undugu muko sehemu tatu. Pana al-ukhuwatul asliya, pana undugu wa kiasili, na hunu tuliuzungumza wakati tulipokuwa tuzungumza al-islamu wa karamatul insan, yani Uislamu na utukufu wa mwanadamu. Walakini kwa munasaba wa hunu msingi wa pili katika misingi ya kuijenga daula ya Kiislamu, kuweka undugu kati ya Waislamu, katika Uislamu utafundishwa kwamba undugu uko sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni al-ukhuwatul asliya, ni undugu wa asili, yani mimi, wewe na mwingine ambaye yuko nje ya msikiti, na mwingine ambaye amefunga masikio yake hataki kusikia darasa, na mwingine ambaye bado hajasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, mtu ambaye ni Muislamu ambaye si Muislamu. Nyinyi nyote kwa sifa ya kwamba nyinyi ni binadamu ni ndugu, kwa sababu nyinyi nyote mwatokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin kullukum min adamin wa adamun min turab, hakuna utukufu kwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. Kullukum min adamin, nyote mwatokana na Adam, wa adamun min turab, na Adam atokana na mchanga. Hebu fikiria kipimo hiki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akitoa kwa Waislamu kuwafahamisha kwamba muwe kitu gani. Yani, hakuna utukufu kwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, nyote mwatokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na mchanga tumewaumba na katika mchanga tutawaregesha, na kutoka katika mchanga tutawafufua kwa mara nyingine. Sasa kuyazungumza haya Bwana Mtume Muhammad ayalenga yapi? Alenga ukimwona mtu wewe umwangalie kwa uso wa ihtiqar, yani kwa jicho la dharau.
Ama ni mpaka utakayemuona awe amevaa kanzu na kofia kama wewe? Ama ni mpaka utakapomuona ameswali Allahu Akbar sema huyu ndio ndugu yangu? La. Mtume ayasema haya kutufahamisha kwamba binadamu yoyote utakayemuona, utakapomuona kwa hali yoyote atakayokuwa nayo, madamu ana sifa ya kwamba yeye ni binadamu, jua kwamba huyu ni ndugu yako. Sasa kuna mtu humtupa nduguye, kuna mtu huwa ni sababu ya nduguye kuangamia. Kullukum min adamin wa adamu min turab. Na maana ya hadithi hii ndio maana ya aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, na kule kutofautiana lugha zenu, kutofautiana lugha zenu, wa ikhtilafu alsinatikum, kutofautiana lugha zenu, ina maana sisi tuko tofauti. Kwa hivyo undugu sehemu ya kwanza ni al-ukhuwatu al-asliya, yani undugu wa asili. Kisha pana al-ukhuwatu al-usariya, undugu wa kifamilia. Yani huyu ni ammi, huyu ni khal, huyu ni khala, huyu ni amma, huyu ni abun, huyu ni jaddun, huyu ni ibnun. Pana usul na furu' na hawash. Yani katika usra pana furu', pana usul kwanza, kisha furu', kisha hawash. Usul ni baba, babu wa hakadha wa in ala, ingeenda juu. Furu' ni ibnun wa ibnul ibni wa in safala, ingeenda chini, ndio furu'. Hawashi ni hizo kina a'mam na ammat na akhwal na khalat, yani ndugu zake baba, ndugu zake mama wa hakadha, ndio wale wajomba na mashangazi. Sasa undugu hunu ni lazima utungwe katika Uislamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia kwamba la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata kizazi chake. Alisema haya mara tatu, la yadkhulul jannata qati'un, la yadkhulul jannata qati'un, la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata kizazi chake. Qur'ani ikazungumza kwa uzito zaidi wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika suratu Muhammad, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika, yani nyinyi hivi mutaishi katika ardhi hii, ni maana ya aya, mutaishi katika ardhi hii na mukata kizazi chenu. Ulaika, basi hao wenye kukata kizazi chao, ulaika hao, alladhina, ndio wale ambao la'anahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Sasa yasawirishe haya huzungumzwa aliyekata kizazi chake ni mal'unun binasi alquran, sio kwa nasi ya Quran. Sasa awe atakata kizazi chake awe ni mtu ambaye ni msomi haswa katika mstari wa safu ya kwamba yeye ni katika wasomi, ama ana sifa ya kwamba yeye ni imamu, ama ana sifa ya kwamba yeye ni mwalimu, ama ana sifa ya kwamba yeye ni shekhe, ama ana sifa ya kwamba yeye ni sharifu. Waonaje ile madhambi yatazidi kuwa? Si ajabu ikawa sababu ya matatizo haya ambayo yako katika miji yetu, katika watoto wetu, katika familia zetu, katika nchi yetu, katika dunia mzima, pengine henda ikawa ni sababu ya kituo fulani ambacho watu huzozana, wamekatana kufa kutozikana. Kwa nini hasira ziwe kubwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu awatizama nyinyi, nasaba yenu ni Banu Hashim, nyinyi ni watu ulama, yani mmesoma, nyinyi ni watu mashekhe, nyinyi ni watu ambao macho ya watu yawatizama nyinyi. Kwa hivyo lile janga linalotokea magharibi ni nyinyi mliokoko mashariki ndio mmesababisha. Undugu sampuli ya pili. Undugu sampuli ya tatu ambao tumewekewa katika Uislamu ni al-ukhuwatu diniya, yani undugu wa kidini. Undugu wa kidini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Si lingine, innama ni adatu hasrin, ni chombo cha kufunga, cha kuweka mipaka, kwamba hakuna kingine kinachoingia hapa, ni haya tu. Almu'minuna ikhwa la ghair, waumini ni ndugu. Ukimpiga vita mmoja katika waumini wenzako, basi wewe umekata kizazi chako, umekata undugu. Innamal mu'minuna ikhwa, undugu hunu ndio ule ambao Bwana Mtume Muhammad aliuweka kati ya Ausi na Khazraj. Undugu hunu al-ukhuwatu ad-diniya ndio ule ambao Bwana Mtume Muhammad aliuweka kati ya Muhajirina na Ansar. Kwa hivyo msingi wa pili katika misingi minne ambayo min khilaliha, kupitia katika misingi hiyo ndio iliweza kujengeka daula ya Kiislamu katika nchi ama mji mdogo mfano wa mji wa Madina, ikawa bendera ya pepea ya la ilaha illa Allah katika nchi ya Bahrain, kwa sababu ya misingi kama hii ambayo imewekwa na Bwana Mtume Muhammad. Msingi wa kwanza binaul masjidi, tuelewe ndani ya msikiti kwa faa kufanyika yapi. Msingi wa pili aliweka al-ukhuwa. Ukija katika ahkam islamia, hukumu za sharia za Kiislamu, undugu sampuli hii tatu, yani undugu sampuli tatu: al-ukhuwatu al-asliya, al-ukhuwatu al-usariya, al-ukhuwatu ad-diniya. Utakapokuwa umegongana, yani pana jambo katika ukhuwatu al-asliya haiendi sambamba na katika ukhuwatu al-usariya, na lilioko katika ukhuwatu al-usariya haliendi katika ukhuwatu ad-diniya. Akwambia ama sharia akwambia tuqaddamu al-ukhuwatu ad-diniya ala al-ukhuwati al-usariya wal-asliya. Yani iwapo kumetoka jambo sasa, tukipia katika asili, tukija katika usr, tukija katika, akwambia kwamba kinachotangulizwa hutangulizwa undugu wa kidini kwanza. Sasa ukija katika suala kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aweke katika msingi wa pili katika misingi ambayo itaweza kusaidia kuipeperusha bendera ya la ilaha illallah na kujenga serikali kamili ya Kiislamu, iwe msingi wa pili atatumia kuweka undugu. Utapata mifano inayotuambia umoja ni nguvu, sio? Na utengano ni udhaifu. Alwahdatu quwwatun walfurqatu adhab. Yani umoja ni nguvu, walfurqatu na utengano, adhab ni adhab. Msemo hunu uko katika lugha ya Kiarabu na msemo hunu uko katika lugha ya Kiswahili. Sasa ndio maana ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaweka al-ukhuwa ad-diniya, ambao umetanganya al-ukhuwatu al-asliya na ukatilia nguvu katika al-ukhuwatu al-usariya. Haifai kwa kuwa huyu ni babangu ama huyu ni ndugu yangu ama huyu ni ammi yangu ama huyu ni shangazi yangu ama huyu ni nani katika damu yangu, nimemuona afanya uadui fulani katika dini, niyo mimi nitatanguliza damu kuliko dini. Ndio kaambiwa kwamba undugu hutupiliwa mbali, yani umoja wa undugu hutupiliwa mbali wakati itakapokuwa imepingana na umoja wa undugu wa kidini. Yani al-ukhuwatu ad-diniya ni muqaddamun ala kulli shay, hutangulizwa juu ya kila umoja ulioko. Kwa hivyo msingi wa pili katika misingi minne ambayo twakimbilia kuizungumza ni al-ukhuwa ambao aliuweka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kati ya Muhajirina na Ansar, kati ya Ausi na Khazraj. Insha Allah taala tumombe Mwenyezi Mungu atuafikie. Walilhadithi baqiya, katika darasa zitakazofuata tutazungumza misingi miwili iliyobakia insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote haya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.